Tiki Taka na Shatta Bway na Q Tee.
Jiset nikupe form nani?
Vitu tight ziko mtaani.
Vitu tight ziko mtaani, vitu tight ziko mtaani, vitu tight ziko mtaani.
Ah.
Yeah.
Tight.
Vijana waki, yani tulisema ni kuimba, hakuna kusanya, hakuna kukaa huko ghetto ukifanya mambo zingine, ni kuimba tu na kufanya mabiashara and we support that, au sio?
True that.
Sasa tuko na Sotic Gang in studio.
Oh, vile mimi naongea sawa?
Kama ameogopa.
Aya, Muo Life, na vile nasema jina yangu mnasema zenyu sawa?
Sawa sawa.
Aya, Muo Life thing, this is Shatta Bway alongside.
Cute the girl child representative.
Sotic Gang in the building.
Yeah man, Kale B Sotic Gang.
Yeah man, Super B, Sotic Gang to the world.
Yeah man, DJ Randy hapa hivi Sotic Gang.
Yeah man, that is better now.
Yeko sawa?
Ama mkukula la breakfast nini?
I think ni break out tutapitisha kwa Daudi alafu akam through. Au sio?
Daudi waekee chapo ndondo. Yeah man. Anyway, jambieni Sotic Gang, Sotic Gang, mbona Sotic Gang? Jina ilitoka wapi Sotic?
Okay, kwanza kabisa Sotic Gang inamaanisha something out of its own, yani kitu tu unique.
Ehe.
Yeah man.
Nani alikame up na hiyo jina kati yenu nyinyi wote?
Okay, tulikaa pamoja tukakama up na hiyo jina na tukaona inatufit juu tuko something of its own, yani extraordinary.
Eh.
Yeah man.
Nani alichocha zaidi hiyo jina? Kana
Tulichochana tukiwa wote tu.
Yeah man.
huyo anakaa ndo mwenye jina, huyo anakaa alichocha zaidi. Explain. Anyway, haya sasa mlianza mkiwa gang nyinyi wote ama kila mtu alikuwa individual, alafu sasa mkasema haya tufanyeni shughuli. Mkakuja mkapatana, mkaanza gang, mmoja alianza wengine wakajoin.
Okay, kwanza kabisa tulianza kila msee akiwa individual and then tukalink up na at Karibizi hapa hivi, tukaona tunaweza fanya kazi pamoja na ifike hapo mbele hivyo.
Aha. Muo Life. True that.
Yeah man.
Haya, ngoma yenu ya kwanza.
Ngoma yetu ya kwanza inaitwa Tuwabebe.
Ehe.
Yeah man.
Muwabebe. Hebu wabebe tusikie.
Yo, inaenda hivi, inaenda aje?
Koja oya, kuja hapa. Hebu karibia hapa. Hiyo ngoma inaitwaje?
Ita tuwabebe.
Hebu wabebe.
Ah, sasa mimi ni manager wao ndo wana.
Oh, guy wako ready manager na wataki kuongea. Oya manager, wasanii wanafaa kukula wakikuja interview.
Okay, nani anatubeba? Nani anatubeba?
Albi, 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 Albi.
Sawa.
Wasanii wanafaa kukula, sawa? Niwatetee kwa manager.
Wamekula.
Okay, sawa, hapo sawa. So ngoma yetu ya kwanza inaenda kitu kama hii. Ati ama dem si tuwabebe.
Ah, situwabebe.
Ama dem si tuwabebe.
Ah, situwabebe.
Ama dem si muzungushe.
Ah, simuzungushe.
Ama dem si muzungushe.
Ah, simuzungushe.
Oh, okay.
Sasa ndio hiyo sasa. Sasa kuna hii story nimekuwa nikiona kwa mtandao. Allegedly, what happened to your song? Kuna ngoma yenu sijui nani wapi alichukua ama kuliendaje? Hebu nipelekeni na rada.
Okay, Karibizi tujibu hiyo.
Karibizi nipeleke na Rieng. What happened?
Okay, si najua si ni wasanii na tuko kwa industry moja, so ilitokea tukasha release ngoma, alafu after like kitu kaa wiki moja hivyo tukapata ngoma yetu ime copy pastiwa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah.
Na mlijuaje ni ngoma yenyu? Is it the beats? Is it the lyrics? As in nini ilichukuliwa? What? Nani alichukua nini wapi?
Okay, kwanza kabisa Kenya ilicopy paste they walichukua the lyrics za verse 2 and then wakaifanya the main chorus.
Ehe. Okay.
Yeah.
So ni lyrics na beat
Yeah. Pia beat kwa undani ukisikiza flow ni the same.
flow. Eh. So who leaked the song ama wali get access aje na hiyo mziki?
Okay, hatujui venye wali get access juu ngoma yetu tulirelease kitu 1 week and a half before watoe hiyo yao.
Eh.
So venye walirelease yao mafans wetu wakakuwa concerned.
Oh, mlikuwa msha release ngoma kwa mtandao and then okay, nimeget sasa.
Yeah. Yeah.
So mli release ngoma kwa YouTube ikaenda, alafu sasa baadaye wakachukua waka copy and paste the same thing.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah man.
Eh. So mliwa approach, claims ni gani? Mliwa approach mkawauliza ni aje, kuliendaje, nani alichukua nini wapi?
So yes, tuliwa approach kwanza hata before hiyo nini ipite huko hivyo, na tuliwa approach before hiyo issue ifike hata huko kwa mtandao,
Aha.
Eh.
but kuna venye waliruka hiyo story wakadai Sisi ni upcoming, hakuna kitu tutafanya, so ndo tukachukua hiyo next stop.
Na ni nani, by the way, ni nani waliiba hiyo song yenyu?
Ethic.
Ethic Entertainment.
Yeah.
Yeah, man.
So mlijaribu ku approach but wakaruka hiyo story wakasema hakuna kitu kama hiyo.
Yeah, man.
But now who protects? Sasa nyi juu nyi ndio mko kwa music industry, nani who protect vitu kama hizo sasa? Hiyo like kesi kama hiyo mnafaa kupelekea nani ama kunafaa kwendaje?
Okay, kesi kaa hiyo.
Ama hamjakuwa na way forward, mlilenga tu hiyo story hivyo?
Okay. I do. Okay.
Okay.
Okay, sasa kesi kama hiyo, unajua one thing, wataanza kuuliza mambo na copyright na bado ngoma yetu haijawekwa kwa copyright. So vile iko wako na, unajua wao mahali wako juu, sisi bado tuko ndo tunataka kufika hapo, unaona? So tukianza kwa kusema sasa tuna sana kuhusu na wao, hatuta kitu tutagain.
Ni ngoma gani hiyo mnaongelea?
Tunaongelea ngoma inaitwa Iseti.
Iseti.
Yeah.
Na yao inaitwaje?
Yeah, inaitwa Soko.
Yao inaitwa Soko.
Yeah.
Tutasample zote mbili tusikie, si ndio?
Yeah.
Na pia tutawatafuta pia hao watuambie kama hiyo story mimi mnasema wanakubaliana nayo ama wanakataa, lakini pia raia watasikiliza, raia waamue, si ndio?
Yeah.
Ndo hiyo.
Alright. So yao inaitwa Soko, hiyo nyingine inaitwa Iseti.
Yeah.
Yeah, lakini hiyo seti ni verse ya pili ndo wali copy,
Tazisamba tu. Aha.
Copy
sio yote.
Oh.
Yeah.
Okay, verse 2 pekee.
paste lyrics za kwanza, yeah.
So yeah, verse 2 na chorus yao ya Soko.
So
Oh, so mnasema walisample beat yenyu na wakachukua verse 2.
Yeah. Flow na chorus 2 peke yake.
Aha.
Oh.
na verse 2.
Verse 2 ni ya nani?
Okay, verse 2 ni ya boy anaitwa Chespa, but hange kukuja na sisi leo.
Nani ameimba verse 2 kati yenyu? Oh, okay.
Yeah.
So hiyo ndio part yake ilichukuliwa.
Yeah.
Yeah.
Aya, anyway, let's go back to Sotic. Plans zenyu za 2020. Yani nini mnapangia 2020?
Hey, 2020 tuko na mambo mengi, tuko na kazi mingi studio, tunawakia.
Ehe. Aha.
So in the meantime, soon tuna release kazi ingine mpya, alafu na bado tuko na vitu mob tunawakia bado.
Ehe. Ehe. Sawa sawa.
Yeah.
So tusambe Iseti na tusambe Soko tusikie, tuachie tu mafans waamue. Unajua sasa sisi pia tuko hapo penye hizo ni claims. Unajua sasa hatujui nani alichukua nini wapi, si ndio?
True.
True.
So kila mtu ako na hiyo chance ya kusema kwa platform like huyu alichukua yangu, au pia wa reply waseme like kama walichukua ama hawakuchukua, au sio?
Kweli.
So
Nikuulize, situmalize nazo. In the meantime kuna kitu nasikia ikiwawasha inaitwa vitu tight.
ni gani? Vitu tight.
Wanataka kucheza. Na unajua wanasema tu vitu tight.
Yeah, man. Vitu tight, vitu tight, vitu tight.
Ndio wanataka kucheza. Alafu hiyo ingine tutamalizia nao wakiondokea.
Haya.
Ama ngoria hivyo.
Yeah, yeah.
Eh?
Vitu tight nani ni concept nani alikame up na vitu tight?
Okay, basically venye si huandika muziki, tuna kaanga pamoja, tunatafuta idea kulingana na the current situation yenye ama what's happening, ndo tunakaa chini, tuna come up na chorus, verses hivyo tukiwa pamoja.
Mhm. Yes. Yes. Mhm. Yes. Iko hivi. Hiyo ngoma mmesema verse 2 ndio hao vijana wali sample.
Yeah.
Tutacheza yao tusikie, si ndio? Aya, lakini in the meantime mkirelease ngoma, first step ni ku make sure ngoma iko copyrighted.
Aha.
Hiyo ngoma kama ni MCSK, kama ni wapi, mna make sure tu copyright zenyu ziko safeguarded. Ndio in case mtu kama afanya kitu kama hiyo, sasa inakuwa sio nyinyi mnamfuata, ni copyright inamfuata.
Namfuata.
Unaelewa?
Eh.
Muo life thing.
Yeah.
So next time fanya hivyo vile Shatta ameambia, mkitoa tu mziki juu kama mko fiti mko fiti, na of course mtu mwingine, cause huwezi sema hata si mziki peke yake, watu copy hadi shows, watu copy vitu mob sana, but at the end of it all ni vile wewe utajipackage na vile utaitoa.
Yeah.
So isiwavunje moyo, muendelee tu kutoa mziki, lakini make sure hivyo vile Shatta amesema copyright, hiyo ndo kujikinga mazee.
Kweli.
Noma, mjiprotect kabisa.
Noma.
Hii industry, by the industry usipokuwa na thick skin
Lazima.
Yeah.
ni ngori, ni kungori huku nje, kila mtu everyone for himself, so lazima mchangamke pia nyinyi, au sio?
Oh, true.
Yeah man, so go give some love to Sotic Gang pale kwenye mtandao zote, muwafollow mazee, wapatieni hiyo love, au sio?
Kabisa kabisa.
Yeah, man.
Mimi niko na swali ya ufala.
Uliza.
Ushawahi shikwa na karao?
Ndio.
Ulikuwa umefanya nini?
Kwa tuno tunapiga tu strum tatu kitoka studio, tukaangukiwa kabaya, but tuliwa explainia.
Ehe.
Ushawahi shikwa?
Tulishikwa hiyo time tukitoka studio.
Ai.
Yeah.
Za studio tu.
Ushaishikwa?
Hizo zingine.
Mi bado. Mi ni wa kanisa, man.
Ja?
Lakini mbona watu wanaonaga kama kushikwa ni nasikia tu akisema oh, mimi ni mzuri siwezi. Unajua unaweza shikwa bahati mbaya, si lazima tu umefanya makosa ndio ushikwe, au sio?
Yeah. Kweli.
Wewe mwenyewe ni makosa. Shikwa tu.
Anyway.
Tata, by the way, nani anakuwaga responsible hapa kati yenu nyinyi wote? Who is the most responsible ikifika time ya kwenda studio? Ndio amerauka wa kwanza anamshao wengine, wewe tuende.
Kila mtu.
Labda tuambiwe na manager. Sisi hatujijui.
Oh, manager tuambie nani responsible zaidi?
Hapo ni kila mtu obvious kama tumeongea tumesema to meet studio by 7, kila mtu anajua anapaswa kuwa studio by 7. So hakuna judge who is responsible, ni kila mtu ako responsible.
So au follow up au ni watoto wazuri ama wanakusumbuaga?
Ni watoto wazuri sana. They are like my brothers.
Na mnawakilisha mtaa gani? Dende Roma.
Yeah, tunawakilisha Denderu na Karura.
Oh, nyinyi wote mmetoka hizo mtaa.
Hapana. Oh,
Unawakilisha gani?
Katara.
mimi na Kawangige, but mimi natoka Makueni County, Kibwezi.
Aha.
Yeah.
Yeah.
Na wewe?
Mi ni kutoka tu Karura bado.
107
Karura tunapanda miti. Okay.
Miti zinapandwa kila mahali, ni weekend manze.
kabisa.
Okay, wewe amesema ni mnduli na ana yellow pahali. Chao
Ana yellow, huyu si
Si
mwana ni chao nengi man.
mzuri.
lazima, si lazima.
Ni chao nengi mano mbalocha.
Ai, ni lazima.
Iko kwa roho.
Wewe neki atakuwa mano mbene.
Lakini kwa lazima nati ya nomba.
Ukakala we chanjo man. Kala uchene.
Sasa yake iko kwa haki.
Yangu iko roho si ya kuexpose.
Muo live. Haya, shukrani sana kwa come through.
Lazima imekaribia Yeah.
Imekuwa aitalendeni kujirusha. Na kwa hii industry consistency ndio kusema.
True.
Juu mwezi toa ngoma na mzime juu sasa ati wase waligusa yenyewe manini. The motivation naweza wapatia kama ni ukweli, juu pia ndawaita niwaulize pia hao. Na kama una believe mtu aligusa ngoma yako, that should motivate you. Ujiambie what I am doing is great.
Yeah, true.
Huwezi copy kitu fake. Ukiona una copy it means wewe ni mnoma.
True.
Sawa sawa. That should be motivation enough for you to keep on keeping. Sawa sawa.
Yeah, man.
Na mtu anakukopi uzuri ni ati atakuwaga one step behind you.
True.
Anangojea ufanye yako.
A copy.
Si ndio? So hiyo iko motivation, si ndio?
Yeah, man. True.
More life thing.